Tamthilia ya Bembea ya Maisha. Eleza umuhimu wa wahusika wafuatao katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Yona amedhihirisha masaibu ya uraibu wa pombe kama vile kuvuruga maisha ya mtu. Yona aliachishwa kazi kwa kukosa kuwajibika kazini. Alikuwa mwalimu awali. Anajenga maudhui ya mabadiliko. Mtazamo wa Yona unabadilika. Yona awali alikosa huruma kwa mkewe Sara alipokuwa mgonjwa. Sasa Yona anaonekana mwenye huruma. Ni kiwakilishi cha wale wanaothamini utamaduni katika jamii. Anaamini kwamba kila familia sharti iwe na mtoto wa kiume ili kuwa mrithi. Ametumiwa kuonyesha namna ukatili unavyoendelezwa dhidi ya jinsia ya kike. Yona hana utu kwa sababu baada ya kumpata bibi yake akiwa katika hali mbaya ya ugonjwa, bado anamuuliza kwa nini hajaandaa mlo. Anadhihirisha suala la taasubi ya kiume, kwani tunamwona Yona aliyekinai na kukasirishwa na Sara ambaye ameketi pale pale ilhali hajamwandalia chakula. Yona hajali kuwa mkewe anaugua, haja yake ni chakula. Kwa sababu ya mila ya jamii, Yona hawezi kuingia jikoni kuandaa chakula. Inamlazimu Sara kumwita Dina ili aje amsaidie katika maandalizi ya chakula. Suala hili limetiwa mkazo katika mazungumzo ya Sara na Dina kuwa mwanamume hawezi kusaidia katika kazi zozote za jikoni. Ni katika ukurasa wa 14. Dina ndiye anatujuza maisha ya awali ya Sara yanayotusaidia kuelewa hali ya Sara ya sasa. Kupitia kwake tunapata kujua namna Sara na Yona walivyoanza ndoa yao na kuishi vizuri. Kupitia kwake Dina tunatambua Sara na Yona walikosa watoto. Baadaye walisemwa sana. Kupitia kwake Dina tunatambua namna wanajamii wanavyoweza kuwasema Sara na Yona kwa kukosa. Kupitia kwake Dina tunatambua namna wanajamii walivyoweza kuwasema Sara na Dina kwa kukosa mtoto wa kiume atakayemrithi, kwani jamii inadhamini mtoto wa jinsia ya kiume. Kupitia masimulizi yake kuhusu maisha ya Sara na Yona, tunatambua maudhui ya ukatili kwa sababu Yona alianza kumdhulumu Sara. Kupitia kwake Dina tunatambua Yona hakuwa mlevi awali. Anatusaidia kujua yaliyojiri hadi Yona akawa mlevi chakari. Pia maudhui ya ulevi yanachimuzwa, kwani Yona alisukumwa na maneno ya watu kwa kukosa mtoto wa kiume. Kupitia kwake tunatambua kiwango cha maradhi ya Sara, kwani hawezi kufanya lolote. Kupitia kauli ya Dina, wanajamii ya Kiafrika wanaonekana kama wambea. Anasema kuwa hawa ndio hujua tatizo kuliko wenye tatizo lenyewe. Isitoshe, anawapamba wanaume wa Kiafrika sifa za ubabe dume. Anasema wanaume wa Kiafrika hawawezi kusaidia wanawake hata kukiwa na shida. Maudhui ya ubabe dume. Swali jingine, soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. Mgala muue na haki mpe. Maswali: A. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. B. Tambua kipengele cha kimtindo uliotaja, alama 1. Eleza umuhimu wa mbinu ya kimtindo uliotaja, alama 2. D. Dhihirisha ukweli wa msemaji kwa mujibu wa dondoo hili, alama 3. E. Onyesha namna mbinu hiyo ya kimtindo Ilivyotumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 10. Majibu. A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Msemaji ni Sara, msemewa ni Neema. Nyumbani kwao kijijini jioni. Baada ya Neema kutia shaka iwapo babake Yona huwa anasaidia kwa lolote, Sara anamfahamisha yeye kuwa asimwone babake Yona mbaya tu, kwani wakati mwingine huwa anasaidia. Hiyo ni kwa njia ya kihoja. Kwa njia ya kihaya, maneno haya yalisemwa na Sara akimwambia Neema wakiwa nyumbani kwao kijijini jioni. Ni baada ya Neema kutia shaka iwapo babake Yona huwa anasaidia kwa lolote. Sara anamfahamisha Neema kuwa asimwone babake Yona mbaya tu, kwani wakati mwingine huwa anasaidia. Ba, tambua kipengele cha mtindo uliotaja ni methali mgala muue haki mpe. Cha, eleza umuhimu wa mbinu ya kimtindo uliotaja. Alama 2. Imetumika kudokeza sifa ya muhusika Yona. Licha ya kuwa na sifa hazi, yani kumteza na kumdhulumu mkewe, kwa upande mwingine ana sifa chanya kama vile kusaidia katika kazi zingine za nyumbani. Da, thibitisha ukweli wa msemaji kwa mujibu wa dondoo hili. Alama 3. Wakati mwingine Yona huingia jikoni kupika. Yona ndiye anajua siku ya mikutano yote. Yona ndiye anahudhuria mikutano yote. E, onyesha namna mbinu hiyo ya kimtindo ilivyotumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 10. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Ni ukurasa wa pili. Kutetea hoja yake kuwa Neema anastahili kuwasaidia wazazi wake. Huyo ni Yona anasema methali hiyo. Njia hamuangulii msafiri. Ukurasa wa 6. Dina alikuwa akifafanua maisha ya Sara baada ya ndoa yao kukosa watoto, kwani hawakujua kule mbele kuna nini. Baada ya dhiki ni faraja. Ukurasa wa 6. Awali Sara alipitia changamoto, lakini sasa amebarikiwa. Mungu si hatumani. Ukurasa wa 10. Kiwa anatambua jinsi Mungu alivyokumbuka Sara. Safari ya kesho huungwa leo. Ukurasa wa 16. Sara anasisitizia Neema kujiandaa kwa kipindi kigumu mwakani kutokana na mabadiliko yaliyoathiri mimea. Muungwana hununa moyoni, sio usoni. Ukurasa wa 16. Japo akina Sara wanapitia magumu, wanacheka tu. Hakuna refu lisilokuwa na ncha. Ukurasa wa 18. Sara akimtia Neema moyo kuwa mengi yanayomchosha yatafika kikomo. Mtoto akinyea kikanja akikatwi, wala hatuulizi ni kwa nini. Ukurasa wa 20. Sara anaeleza mbona alivumilia mateso katika ndoa yao na Yona. Afikaye kisimani mapema hunywa maji maenge. Maenge ni safi. Ukurasa wa 25. Punju anasisitiza umuhimu wa Lemi kuamka mapema. Bahili kama mchanga wa dhahabu. Ukurasa wa 45. Asna anaeleza kuudhika kwake kutokana na uchoyo wa Punju. Mwacha mila ni mtumwa. Luka anasisitiza umuhimu wa kufuata desturi za jamii kama vile wazee kukutana, kuonja mavuno ya kwanza na kutoa baraka. Asante kwa kutazama. Subscribe and share. Asante.